Ni idhaa ya Kiswahili ya BBC, Dira ya Dunia tulionayo usiku huu. Kiongozi wa Myanmar Aung San Suu Kyi hatimaye afanya ziara jimboni Rakhine ambako zaidi ya Warohingya 600,000 wamelazimika kukimbia mauaji ya kijeshi. Uchunguzi huru nchini Kenya umeonyesha kwamba zaidi ya watu 60 wameuawa na polisi tangu uchaguzi wa Agosti uliokumbwa na utata. Polisi nao wamekanusha.
Inajaribu kuonyesha kwamba polisi wanatumia nguvu kiholela, polisi hawajali mwananchi wa kawaida. Hiyo sio kweli.
Ujerumani yazindua mradi wa kusambaza kwa urahisi vyoo vya umma kwa bei nafuu. Mradi huo utasambazwa miji yote ya nchi hiyo.
Ndoto ya ubingwa wa Ulaya ni halisi na sio maskhara, asema meneja wa Tottenham Mauricio Pochettino. Ni baada ya klabu hiyo kuwafunga mabingwa watetezi Real Madrid na kufuzu hatua ya mtoano ligi ya klabu bingwa Ulaya.
Naam, hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea nusu saa ya habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Mimi ni Dayo Yusuf nikiwa hapa London. Kiongozi wa Myanmar Aung San Suu Kyi amelizuru jimbo la Rakhine kwa mara ya kwanza tangu Warohingya 600,000 wa Kiislamu kukimbia fujo dhidi yao. Alisafiri kwa kutumia helikopta ya kijeshi hadi jimbo hilo kabla ya kuelekea katika kijiji kimoja. Ziara hii inajiri huku kukiwa na shinikizo kubwa kwa nchi ya Myanmar kuweka hali ya usalama kwa ajili ya Rohingya na kuwaruhusu kurejea nyumbani. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
ရခိုင်ပြည်နယ်စစ်တွေမြို့သို့ လေယာဉ်ဖြင့် ရောက်ရှိ ကြရာ စစ်တွေ လေဆိပ်တွင် ရခိုင်ပြည်နယ် ဝန်ကြီးချုပ်ဦးညီ ပု ပြည်နယ် ဝန်ကြီးများနဲ့ တာဝန်ရှိသူ များက ကြိုဆိုခဲ့ကြ သွားရောက်ပြီး ကျေးရွာ များတွင် ဖွံ့ဖြိုးရေး ဆောင်ရွက်မှု လုပ်ငန်းများအား
Imechukua zaidi ya miezi miwili kwa kiongozi wa Myanmar Aung San Suu Kyi kulizuru jimbo la Rakhine, na hata ziara yenyewe ilikuwa fupi sana kiasi kwamba hakuwa na muda wa kutosha. Lakini katika ziara yake hii ameashiria kwamba hivi sasa anataka serikali ya kiraia kushughulikia mgogoro wa Rakhine. Baada ya wiki kadhaa ya harakati za kijeshi zilizosababisha maelfu ya Warohingya kukimbia na kuvuka mpaka wa nchi yao. Hata hivyo, haieleweki serikali itafanya nini hasa. Bi Aung San Suu Kyi ameweza kukutana na moja ya jamii ya Waislamu wa Mogadishu. Amewataka wasigombane na majirani zao na kuiamini serikali kutatua mgogoro uliopo, lakini hakutoa maelezo zaidi.
အဓိက လုပ်ငန်းစဉ် ကြီး၃ခု ရှိနေပါ ပထမ ကတော့ လူသားချင်း စာနာထောက်ထား မှုဆိုင်ရာ အကူအညီများ ထိထိ ရောက်ရောက်ပေးအပ် ရေးနဲ့ ဒုက္ခသည်
Mwezi uliopita alielezea mpango wa kulikarabati jimbo la Rakhine na alisisitiza inafaa kufanywa maendeleo na uwekezaji. Lakini hadi sasa hakuna makubaliano ya kuwarejesha tena mamilioni ya Warohingya waliokimbilia Bangladesh. Waliowasili hivi karibuni wamesema wamefanyiwa ukatili mkubwa na wanajeshi wa Myanmar. Huenda hawa wasikubali kurejea bila uungwaji mkono thabiti na jamii ya kimataifa. Kwa hivi sasa serikali ya Myanmar imekuwa ikizuia sana shughuli za mashirika ya kutoa misaada Rakhine. Siku za nyuma Bi Aung San Suu Kyi amekuwa akisema kwamba Warohingya wataruhusiwa kurejea, lakini jeshi la Burma pamoja na watu wake hawakubaliani na jambo hilo. Kufufua tena uchumi wa Rakhine huku Warohingya wakiwa uhamishoni ni kitu kilicholaaniwa na wengi kama ni adhabu ya kile Umoja wa Mataifa ilichokitaja kitabu cha mauaji ya kikabila. Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Viongozi wa mashtaka wa Hispania wamemuuliza jaji wa mahakama kutoa agizo la kumkamata aliyekuwa kiongozi wa Catalonia Carles Puigdemont na mawaziri wanne waliosafiri naye kwenda Ubelgiji baada ya baraza lake la mawaziri kufutwa. Kati yao hakuna aliyefika mahakamani mjini Madrid leo. Maafisa wengine wa serikali ya Catalan waliofutwa kazi walifika mahakamani. Viongozi wa mashtaka waliuliza wazuiliwe ndani. Wakuu nchini Madagascar wamesema kwamba kuenea kwa ugonjwa wa tauni katika kisiwa hicho umeanza kupungua. Watu 128 wamefariki dunia baada ya kuambukizwa ugonjwa huo unaosambaa kwa haraka. Vizuizi vya usafiri na mikutano ya hadharani vimetekelezwa na maafisa wanaosema ugonjwa huo umeanza kupungua. Wapalestina katika ukingo wa magharibi wa mto Jordan wamefanya maandamano katika maadhimisho ya miaka 100 ya azimio la Balfour pale Uingereza ilipotoa usaidizi kwa Wayahudi kulowea eneo la Palestina.
Mamia ya waandamanaji waliobeba bendera nyeusi waliandamana hadi kituo cha utamaduni cha Uingereza mjini Ramallah. Wapalestina wanaona azimio hilo lilitoa ardhi yao, lakini Waisraeli walisherehekea wakiliona kama ambalo lilitoa nafasi ya kubuniwa kwa taifa lao. Na mashirika ya kutetea haki za binadamu nchini Kenya anasema kwamba takriban watu 13 wameuawa katika ghasia tangu uchaguzi wa marudio uliokumbwa na mzozo mwezi uliopita. Idadi hii inajumlisha kwa pamoja sasa zaidi ya watu 60 waliokufa katika ghasia zinazohusiana na uchaguzi mwaka huu. Shirika lisilo la serikali la The Independent Medical Legal Unit linadai kwamba wengi wa waliokufa walipigwa risasi na polisi, lakini serikali imekana kutumia nguvu kupita kiasi katika kutuliza maandamano kwenye ngome za upinzani. Hii hapa taarifa ya Emmanuel Igunza.
Nasikia uchungu.
Ni uchungu wa mama ambaye amempoteza mwanawe wa kwanza, mtu wa pekee katika familia hii anayeleta riziki. George Odhiambo mwenye umri wa miaka 19 alipigwa risasi wakati wa makabiliano kati ya polisi na wafuasi wa upinzani hapa Kisumu Alhamisi iliyopita wakati wa uchaguzi wa marudio wa urais. Alifariki dakika chache baada ya kufika hospitali hii ya rufaa. Walioshuhudia tukio hilo wanasema hakuwa miongoni mwa waandamanaji. Sasa familia yake inataka majibu.
Nilikuwa nataka tu nijue kwa sababu yani kitu ilifanya hawa waue yeye. Aliiba nini? Natamani kujua. Kwa sababu mimi ni mama tu peke yangu hapa, baba yake alishakufa, mimi niko tu hivyo hata bila sasa.
Bado kuna maswali mengi kuhusu jinsi maafisa wa polisi walivyokabiliana na waandamanaji katika maeneo kama vile hapa Kibera na katika maeneo mengine ya upinzani. Je, walitumia nguvu kupita kiasi na ni watu wangapi walifariki? Polisi wanasema kwamba ni watu 11 na wakati wote utumiaji wa risasi ulikuwa halali. Lakini makundi ya kutetea haki za kibinadamu yanasema yana ushahidi wa zaidi ya watu 60 ambao wamefariki katika vurugu tangu uchaguzi wa Agosti uliofutiliwa mbali. Wengi wao walikuwa na majeraha ya risasi.
That the police might have been.
Makundi hayo ambayo yalisaidia kufanya ripoti ya upasuaji wa maiti sasa yanataka uchunguzi huru kufanywa kuhusu matukio hayo.
Jinsi ambavyo polisi waliendeleza kazi yao katika kutumia nguvu, kutumia risasi ni hali ambayo inastahili uchunguzi maalum ufanywe ndio tudhibiti kama polisi walitumia silaha ama walitumia bunduki ama walitumia nguvu kupita kiasi.
Out of government.
Lakini serikali na polisi zimepuuzilia mbali ripoti hiyo zikisema haina msingi wowote na lengo lake ni kuichafulia jina huduma ya polisi.
Jinsi ile report imeandikwa, ile report yao iko na chumvi nyingi sana, sitasema ni uongo, lakini inajaribu kuonyesha kwamba polisi wanatumia nguvu kiholela, polisi hawajali mwananchi wa kawaida. Hiyo sio kweli.
Utulivu umeanza kurejea katika maeneo mengi yaliyoathirika, lakini matukio ya juma lililopita limeacha wengi hapa na hasira kubwa, na kwa wengine kama Josephine na familia yake, makovu na kumbukumbu ya uchaguzi huu utabaki mioyoni kwa muda mrefu. Emmanuel Igunza, BBC, Kisumu, magharibi mwa Kenya.
Naam, ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC hapa London. Mimi naitwa Dayo Yusuf, usiende mbali. Naam, karibu tena, ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Habari kuu usiku huu, kiongozi wa Myanmar Aung San Suu Kyi amezuru jimbo la Rakhine kwa mara ya kwanza tangu Warohingya 600,000 wa Kiislamu kukimbia ghasia dhidi yao. Alitumia helikopta ya kijeshi kufika jimboni humo kabla ya kuelekea katika kijiji kimoja. Ziara hii imefanyika kukiwa na shinikizo kubwa kwa Myanmar kuwalinda Warohingya na kuwaruhusu kurejea nyumbani. Mashirika ya kutetea haki za binadamu nchini Kenya yanasema kwamba takriban watu 13 wameuawa katika ghasia tangu kufanyika kwa uchaguzi wa marudio ambao ulikumbwa na mzozo mwezi uliopita. Idadi hiyo sasa inafikisha watu 60 waliokufa kutokana na ghasia zilizohusiana na uchaguzi mwaka huu. Yanadai wengi wao walipigwa risasi na polisi. Serikali imekana kutumia nguvu kupita kiasi. Waziri wa ulinzi wa Niger, Kalla Moutari, ameiomba serikali ya Marekani kutumia zaidi ndege zisizokuwa na rubani zenye silaha katika operesheni dhidi ya makundi ya wapiganaji wa kujitoa mhanga kwenye mpaka wa Mali.
Vikosi vya Marekani katika eneo hilo hujiunga na jeshi la Niger ili kufanya upelelezi na masuala mengine. Mwezi uliopita harakati za upelelezi ili kukabiliana na uasi ulisababisha vifo vya wanajeshi wanne wa Marekani na wengine wanne wa Niger baada ya kuvamiwa. Mwandishi wa habari wa kituo cha CBS Deborah Pata alifika Tongotongo na kuandaa taarifa hii inayosimuliwa na Beryl Wambani.
Kijiji cha Tongotongo kwenye mpaka wa Niger na Mali ni eneo lililotengwa sana, hadi huwezi kupata maelekezo ya njia kuelekea huko kwenye ramani. Ni hapa ambapo vikosi kutoka Niger na Marekani viliposimama kwa muda kupata maji kabla ya kuvamiwa walipotaka tu kuondoka. Mzee mmoja wa kijiji ambaye alikuwa akiogopa sana na kuomba kuzungumza nasi faraghani alituambia wanaume wachache walifika hapa ghafla kwa kutumia pikipiki, njia ya usafiri inayopendwa na wapiganaji wa Kiislamu wa ISIS. Mzee huyo alituelezea kwamba wavamizi walikuja kwa pikipiki 20 huku kukiwa na wanaume wawili kwenye kila pikipiki. Wamejihami kwa bunduki aina ya AK-47 au maguruneti ambayo yanaendeshwa kwa roketi na takriban magari 10 yakizingira majeshi. Alijificha nyumbani kwake kwa hofu huku mapigano yakiendelea kwa saa 2. Kilichosalia sasa ni mabaki yaliyotokana na mapambano haya. Vifusi vya shule iliyoteketezwa lenye darasa moja, damu iliyotapakaa kwenye vichaka, maguruneti yenye kutoa moshi na masanduku matupu ya risasi.
Mama mmoja wa Uganda ambaye alishambuliwa kwa panga na mume wake na kupoteza mikono yake yote miwili amepata mikono mipya ya bandia kwa hisani ya shirika la misaada la kaskazini magharibi ya Uingereza pamoja na wanafunzi wa chuo kikuu cha Salford. Shirika linaloitwa Salford Knowledge for Change limesaidia kuchangisha pesa za kupeleka kundi la wanafunzi nchini Uganda ambako wamefanya kazi pamoja na wenyeji wao kuunda mikono miwili. Saluma Kasim anasimulia.
Ni tabasamu ambalo wanafunzi wa Salford wamejitahidi sana kuliona kutoka kwa Ninsima. Mwaka uliopita mkulima huyo wa Food Portal alikuwa na maumivu makubwa sana baada ya mume wake kumshambulia kikatili kwa panga. Kutokana na hasira aliyokuwa nayo, mume wake alikasirishwa sana kwa sababu Ninsima ameomba na yeye apate sehemu ya mavuno aliyovuna. Alimkata mikono yote miwili na sikio lake pia, wakati Ninsima alikuwa na mimba ya mtoto wao watatu. Lakini sasa hali imebadilika. Shirika la msalaba la Salford Knowledge for Change limesikia iliyomfika Ninsima wakati wa kazi zao katika hospitali ya Mulago mjini Kampala. Wao wakasaidia kuchangisha pesa ili kumwezesha Ninsima aweze kuangalia tena watoto wake.
It's been a very difficult process.
Imekuwa ni utaratibu mgumu mno.
Upper arms prosthetics hasn't been developed in Uganda at all.
Mikono ya bandia ya sehemu za juu haijaendelezwa Uganda kabisa.
So we've used our undergraduate student placement programme to link students in prosthetics and their staff here in Salford with our team of biomedical engineers in Uganda.
Kwa hiyo tumeutumia mpango wetu wa kubadilishana wanafunzi wanaohusika na viungo na wafanyakazi waliopo Salford pamoja na timu yetu ya uhandisi wa matibabu ya kibiolojia, na nchini Uingereza tumefanikiwa kumpa viungo vinavyofanya kazi.
And together, working between Uganda and UK, we've managed eventually and successfully to provide her with some functioning limbs.
So I was involved in
Kwa hiyo nilihusishwa na mambo upande huu na katika chuo kikuu nikiwa na wahadhiri. Baadhi yetu walitengeneza mfano wa viungo na wengine kuvirekebisha, kuongeza na kutoa, hadi mwisho tukawa na mfano wa kiungo ambacho kingelitosha mkononi.
Ninafurahi kwamba walifanya kile kinachofaa, kwani kiungo cha bandia kilimtosha vizuri na inamaanisha vipimo walivyovichukua vilikuwa ni sawa.
Naam, ni dhahir Ninsima amefurahi sana. Suluma Kasim, BBC.
Naam, tukisalia huko Uganda ni kwamba watu wawili wamefariki kutokana mashariki mwa nchi hiyo kutokana na virusi vya Marburg, ugonjwa ambao umefananishwa na Ebola. Matukio yaliripotiwa katika wilaya ya Kween iliyoko mpakani na Uganda. Tayari Kenya imeweka tahadhari na kufanya ukaguzi wa dharura katika eneo la mipaka. Basi tunaungana na mwenyekiti wa chama cha madaktari nchini Uganda, Ekwaro Obuku, akiwa mjini Kampala. Naam, daktari, kufikia sasa amepokea wagonjwa wangapi ambao wanaugua maradhi haya ya Marburg?
Tumepokea wagonjwa wawili, mmoja ambaye alikufa kabla hatujampokea wakamzika. Yule mama ambaye alikuwa anamsaidia akiwa na ugonjwa huo wa Marburg, pia yeye alifariki.
Naam.
Alafu dada yake mwingine alikuwa anamsaidia huyo mama aliyofariki, pia yeye akafariki. Saa hii Tumepata watatu tu ambaye tumewapima damu, wawili ambaye tumewapima damu, alafu huyo mmoja mzee tumefanya kitu tunaita probable case ya Marburg.
Naam. Daktari, tumesikia kwamba ugonjwa huu inafananishwa na Ebola. Hebu tueleze hatari inasambazwa kwa njia gani haswa?
Ni ukweli ya kwamba Marburg na Ebola ni virusi ambaye wanatoka kwa familia moja.
Naam. Hebu tueleze basi mtu anaweza kutambua vipi ugonjwa huu ili watu waweze kujitahadharisha?
Mtu ambaye ametambukishwa na Marburg huenda ikawa ako na symptoms za kichwa kinamuuma, alafu anaweza kuwa na mapua yanatiririka makamasi, anatabika. Alafu kitu cha muhimu sana ni huyu mtu ako na damu inatiririka kutoka masikio, kutoka mdomo, kutoka mapua na vingineo.
Naam. Asante sana daktari, itabidi tukomee hapo. Shukran sana. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Naam, karibu tena ni Dira. Bila kupoteza wakati wa michezo sasa na Peter Msembi.
Dayo Yusuf, asante. Bado gumzo kubwa mpaka sasa limekuwa ni ndoto ya Tottenham kuwa mabingwa wa Ulaya msimu huu baada ya kuwaondoa mabingwa watetezi Real Madrid kwa kuwafunga 3-1. Tutaangalia habari hiyo baadaye kidogo, lakini usiku huu timu kadhaa kubwa barani Ulaya ziko uwanjani kutafuta kufuzu hatua ya mtoano ligi ya Europa, mkiwemo Arsenal. Tayari mechi moja inaendelea huko Ufaransa kati ya Lyon na Everton. Everton wanazongwa na matatizo mengi ligi ya nyumbani England, wako katika hatari ya kushushwa daraja na bado wanamtafuta meneja mpya. Kwenye kundi lao ligi ya Europa wako mkiani na matokeo pekee bora waliotoa katika mechi tatu za kwanza ni kutoka sare bila kufungana. Mechi ya nyumbani dhidi ya Lyon walifungwa 2-1 wakiongozwa na meneja aliyefutwa kazi Ronald Koeman. Hadithi ni tofauti kwa Arsenal ambao wanaongoza kundi lao na ushindi dhidi ya Red Star ya Serbia usiku huu utawahakikishia wanafuzu hatua hiyo ya 16 bora, na pia kutokana na ushindi wa mechi tatu za mwanzo wanaweza kufuzu kwa kutoka sare ikiwa Bate Borisov watakosa kuishinda Cologne. Jana usiku ulikuwa ni usiku mkubwa kwa klabu ya Tottenham ambao waliwafunga mabingwa watetezi Real Madrid bao 3-1 na kuwaondoa kutoka michuano ya ligi ya klabu bingwa Ulaya, na wao wenyewe wakafuzu hatua ya 16 bora. Meneja wao Mauricio Pochettino amesema timu yake imedhihirishia ulimwengu kwamba sasa wao ni miongoni mwa vilabu bora barani Ulaya. Ni mara ya kwanza kabisa kwa Tottenham kwenda zaidi ya hatua ya makundi ligi hiyo ya klabu bingwa Ulaya, na pia ni mara ya kwanza klabu hiyo ya England kuifunga Real Madrid. Manchester City pia walifuzu hatua hiyo ya mtoano. Vinara hawa wa ligi kuu ya England kwa sasa hivi waliifunga Napoli bao 4-2. Mshambuliaji Sergio Aguero alifunga na kuingia katika vitabu kama mchezaji aliyefungia klabu hiyo magoli mengi zaidi, akavunja rekodi iliyokuwepo iliyodumu miaka 80. Liverpool ilikaribia kufuzu kwa kuishinda Maribor 3-0. Mwanariadha wa zamani wa Namibia Frankie Fredericks amefika mbele ya mahakama mjini Paris, Ufaransa leo kama sehemu ya uchunguzi kuhusu madai ya rushwa wakati wa kura iliyoteua mji wa Rio de Janeiro kuwa mwenyeji wa michezo ya Olimpiki iliyofanyika mwaka jana. Fredericks ambaye mwenyewe yupo kwenye kamati ya kimataifa ya Olimpiki amekiri alipokea dola 300,000 usiku ambapo kura hiyo ilifanyika, lakini amekanusha alifanya kosa lolote. Anasema pesa hizo zilikuwa malipo ya kazi ya mauzo aliyokuwa amefanya kati ya mwaka 2007 na 2011. Pesa hizo zilitoka kwa Papa Massata Diack, mwanawe aliyekuwa rais wa shirikisho la riadha duniani Lamine Diack. Kutokana na tuhuma hizo, Fredericks aliamua kujiuzulu kama mwenyekiti wa kamati inayotathmini maombi ya kuwa mwenyeji wa michezo Olimpiki mwaka 2024. Na kumalizia, mwanariadha wa mbio za masafa marefu nchini Tanzania Ismail Juma amefariki kwenye ajali ya gari. Juma alishiriki mbio za ulimwengu miaka miwili iliyopita mjini Beijing, China, mbio za mita 10,000, lakini hakumaliza na alitarajiwa kuwakilisha Tanzania kwenye michezo ya Jumuiya ya Madola mwakani. Picha hii nyuma yangu inamuonyesha Juma mwezi Mei mwaka huu alipoweka rekodi mpya ya mbio za nusu ya marathon mjini Istanbul, Uturuki. Ni hayo tu katika michezo usiku huu.
Asante sana Peter. Na mtuangalia habari zingine hapa ambapo vyoo vya umma kwa baadhi ya Ni kitendawili na ni wazi kwamba baadhi ya maeneo ya mijini duniani kote inakuwa ama ni vigumu kuvipata au mamlaka za miji haziwezi kuvitunza, hasa kutokana na gharama yake kubwa. Naam, mpango mpya nchini Ujerumani sasa ujulikanao kama vyoo vizuri unalenga kuifanya miji kuwa mahala ambapo vyoo vya umma haviwi tatizo tena, vinakuwa bure na kunakuwepo kila wakati. Zawadi Machibi anasimulia.
Kwa nini siku zote inakuwa vigumu kupata choo maeneo ya umma kila wakati unapokihitaji? Mji wa Bremen nchini Ujerumani umepata suluhisho. Vyoo vya umma mara kwa mara vinakuwa vichafu na haviko salama, lakini pia ni ghali sana kuvihudumia.
So we paid until
Tuligharamia hadi mwaka 2008 euro milioni 1.1 kwa mwaka kusimamia vyoo vya umma, na hakuna vyoo vya kutosha. Kwa hiyo hatuna budi kuwa werevu sana kuvitumia na tutumie mbinu bora zilizopo.
decision, a cool, cool idea.
Wazo hili linaitwa Nette Toilette au vyoo vizuri. Vilabu, migahawa na hoteli ndogo zinafungua vyoo vyao ili vitumiwe na umma na zinalipwa dola 60 hadi 115 kwa mwezi. Tangazo dirishani linawasaidia watu kujua, na kuna programu tumishi kwenye simu zinazosaidia watu vinapopatikana. Mji sasa unaokoa dola 520,000 kwa mwaka na idadi ya upatikanaji wa vyoo imeongezeka.
Für mich interessant und für die Stadt ist auch
Kwangu mimi inapendeza sana na kwa mji ni wazo zuri kabisa. Linasaidia mji kuokoa fedha za kuendesha vyoo vya umma. Kwa hivyo mji unapata faida na mimi nafaidika pia. Kwa hiyo sote tunafaidika kwa wazo hili.
was davon. Also wir machen das 50-50 so gesehen.
Lakini baadhi ya wamiliki wa migahawa wanadhani mpango huu hausaidii sana.
Ninatakiwa kuwaruhusu mamia ya watu kutumia choo cha mgahawa wangu. Napata dola 100 tu kwa mwezi, ambazo hazifikii hata nusu ya gharama zangu.
Wazo hili sasa limesambaa kwenye zaidi ya miji 240 nchini kote Ujerumani na Switzerland. Zawadi Machibya, BBC.
Zungumzia swala hili la vyoo. Doto Lupilia wa Kwimba anasema huku kwetu jijini Mwanza hali ni shwari kabisa, vyoo viko safi na wahudumu hutoa lugha nzuri na nzuri zaidi, ukilipa unapewa risiti. Lawrence Mutaku wa Kenya yeye anasema vyoo vingi mjini havina milango na unamwona mtu akiwa ndani, wengine hujifunika uso kwa gazeti. Aritir Yunus wa Yumbe akiwa DRC anasema katika taarifa ya Fizi, 60% ya watu hufanya haja kubwa kando ya ziwa Tanganyika kutokana na kutokuwepo kwa vyoo vizuri. Nawe basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia Twitter, tafuta handle yangu hapo @BBC Dayo Yusuf. Na hatimaye hebu tazama picha hizi. Watoto wa chui katika mbuga ya wanyamapori ya Yunnan nchini China. Chui hao wamefanikiwa kupita umri ulio hatari kwa maisha yao, na sasa watu wanatarajia kwamba watakuwa na kuwa watu au hati watu watakuwa chui wakubwa.
Itakuwa watu
Inasemekana lakini kwamba kawaida huzaliwa watatu au wanne peke yake, lakini sasa mama yao amezaa wengi. Itabidi tukomee hapa.
wengi zaidi.
Mimi naitwa Dayo Yusuf, tukutane kesho.
Nafikiri ni paka. Na mimi ni Peter Musembi. Kesho sana kama.